Mwezi huu mtukufu tunahitaji pia kuliombea taifa letu, kuombea viongozi wetu, na kama ambavyo leo nimekuja na mzigo mzito kabisa wenye baraka tele kutoka kwa rais wetu, mzigo wa salamu. Amenituma nilete salamu kwenu wana Buigiri, wana Chamwino, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye ametoa salamu zake kwenu wana Buigiri, wana Chamwino, pokeeni salamu zenu. Viongozi wote hawa wanawatakia Watanzania wote kuishi kama ndugu wenye mshikamano, lakini upendo miongoni mwetu. Hatimaye tulifanya taifa letu kuendelea kuwa tulivu, na kama ambavyo sasa taifa letu limekuwa mfano wa kuigwa kwa amani na utulivu, sisi ndio wenye wajibu wa kulifanya taifa hili liendelee kuwa na heshima hiyo duniani. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba sisi ndio wenye dhamana ya kuifanya nchi hii iendelee kuwa na amani, na turithishe amani hii kwa watu vijana wetu ambao baadaye wataliongoza taifa hili.